Hapa ni stesheni na mbele yako ni Salumu Yanga. Salumu, mambo vipi?
Bwana fresh mambo niambie.
Uko vizuri?
Bwana mimi chini ya mia kama kawaida yetu, niambie mzazi.
Bwana we, tajiri amejitokeza.
Dar es Salaam raha sana.
Amejitokeza tajiri.
Umeanza kuchangamka.
Sikia tajiri.
Tajiri gani? Tajiri matatizo ya dunia yale. Hakuna tajiri mle babu. Tajiri bwana we. Hawezi kila mwaka kila msimu sera hiyo hiyo hapo haifanikiwi.
Tajiri mdogo Afrika.
Kaeka shilingi ngapi?
Tajiri kijana.
Kaeka shilingi ngapi?
Bilioni 87. Mchezo.
Miaka mitatu iliyopita kauli hiyo kaitoa. Miaka mitatu iliyopita katoa kauli hiyo. Jana toa hiyo hiyo. Wambumbumbu waamke.
Salum 87 ni ndogo.
Wambumbumbu waamke. Yaani yule Mo kaja kuamsha wana Simba waamke.
Mke waende wapi?
Yule Mudi kaja kuamsha wana Simba waamke.
Waende wapi?
Yule jamani, yule Kabacholi kaja kuamsha wana Simba waamke.
Mke waende wapi Salumu?
Waamke, wamtimue. Wafanye maamuzi magumu.
Timke tajiri.
Kama wanataka kwenda matatizo, waende kwa Kabacholi.
Tajiri kijana Afrika.
Mama nakwapia eh. Kama wanataka waendelee kwa sehemu ya mateso ya nchi hii katika mpira, waendelee kuona baniani.
Kwani shida iko wapi?
Shida anawadanganya.
Anadanganya nini huko? Amewapa mchanganuo mzima.
Babu Mo anakwambia katumia bilioni ngapi? 87.
Kabisa.
Sawa? Misima ya Simba hiyo Simba anazungumzia walio, si ile Simba bora. Sawa? Ile back to back miaka 4 mfululizo ndio hiyo hela kila siku anazungumzia hela hiyo hiyo. Mpaka Simba mbovu hapa hela hiyo hiyo. Mpaka jana anakuja kwenda meza hela hiyo hiyo.
87.
Hakuna hela iliongezeka ile shuka. Bro, aache uongo, aache uni.
Huu ni gani Salumu?
Hawaambie wana Simba wapi anafeli kiukweli. Kama hela imeisha, aseme imeisha. Hajawapa Simba mipango mipya. Hajawapa Simba hela yetu tunafanya nini? Awaambie Simba kama yeye kaeka hela ile na yeye kapata shilingi ngapi?
Kwani Salumu kumsikiliza vizuri anakuambia kwamba msimu huu tayari ameshatenga hela kwa ajili ya usajili.
Katenga iko wapi? Anajificha kwenye kichaka ili wenye akiti mamu wa Simba simchomoe.
Chomoe kivipi?
Hao mhitaji wenye kiti mamu, kama kweli wanataka Simba isonge mbele, Simba iwe na hatua, waachane na Mo. Mo anawadanganya.
Wewe unadanganya kivipi?
Kudanganya kwa Mo kila siku. Amekuwa anawafanya Simba mabumbumbu. Tangu Mo anaichukua Simba Sports Club, anainunua. Maana sio anaichukua, anainunua. Maana alikuwa alinunua jua ile. Mpaka leo kwa kununua kashaiua, haipo kaule kununua tena.
Yaani kainunua Simba.
Sasa Simba bilioni 20 umesahau?
Yaani bilioni 20 ndo zinunue Simba.
Kana sema asema kana Simba bilioni for life, tena for life. Hii baada ya kuona kaingia Jayrutty miaka 5 bilioni 38 ndo anastuka anajua safari imemwisha. Bro, katika maisha yako umeweka bilioni 20 kwa maisha. Mtu anakuja na bilioni 38 kwa miaka 5, ananunua, anajenga uwanja, ananunua jezi, ananunua wachezaji. Wewe bilioni 20 unaenda na nani?
Wewe unamtaka Jayrutty Salumu.
Mimi na Jayrutty. Kama kweli Simba na kiti mama, weke Jayrutty kwanza. Ili wape miaka 5 aliwaambia kweli sahihi.
Sasa Jayrutty si yupo tayari? Upande wa jezi.
Ndio maana nakwambia hivi, Jayrutty sio jezi tu. Ndio maana nawaambia wana Simba wasisikie uongo wa Muhindi. Kama wanataka endelee kula pilipili kila siku, waende kuwa na Muhindi. Lakini kama je Mungu amewanyosha njia, akawapa jicho la Jayrutty, basi wadili la Jayrutty kwanza. Waachane mambo haya, wanaokula hela ya Mo kwa ajili ya kumlinda, kumweka kifua. Hawa wanaiua Simba, wapendi Simba. Mwenyekiti mama hawezi kukaa na Mo sasa hivi. Hawe mtu anakuhoji uhoji. Wewe Mo ukiwa umetoa habari hizi, umetoa Simba mafanikio hii hapa. Mbona tuoni? Alafu unajua kigezo Simba imefika finali, imefika kitu gani?
Kwani ni bora yule tajiri ambaye anatoka na kusema mchanganuo wa klabu au yule ambaye akiulizwa yeye anasema tu Yanga bingwa?
Yanga bingwa. Huyo ndio tajiri. Kwa sababu atupi.
Tajiri hatupi mchanganuo.
Akishakwambia Yanga bingwa, mara ngapi kwambia yes Yanga bingwa? Yanga kosa bingwa? Kwa nini hajakuwa? Jiulize akili, anafanya nini huyu? Wanakwambia Simba mwenda pole ndio mla nyama. Simba mwenda pole ndio mla nyama. GSM ni Simba mwenda pole.
Na huyu Simba Msimbazi.
Na amekutana na gaidi wa mpira Engineer Hersi. Kaka hapo watu na mashaka kubwa. Mimi msimu ujao naogopa sana Singida kuliko wote. Msimu ujao naogopa zaidi Singida kuliko Simba na wengine.
Nini?
Ndio wametulia, wanafanya usajili wa maana. Wewe umesema apige kelele? Amini Singida apige kelele. Apige kelele Singida.
Sema kwamba nimeweka pesa za maana kwa ajili ya usajili.
Nani? Wewe hiyo pesa kaeka wapi? Kwenye benki gani? Yaani benki ya kushona kuna kule mifuko yake mwenyewe? Hakuna. Mo anawapiga watu. Mo anawapiga watu.
Na Mungu amewaletea wana Simba Mungu wa kuwachoma malaika wa kuwachomoa kwenye shida. Sisi wakati tunatamba na Manji hapa, kweli tulikuwa tulimpenda Manji kwa kila idara. Lakini kuna kipindi muda ulifika wale wenye kuona mbali, maana sio kitu kwa oya oya. Manji mpaka hapa tunaosha gari yake. Huyu bwana aiache Yanga. Ameacha Yanga tulisikitika. Lakini kumbe unapoona shida inazidi, mafanikio yanakaribia.
Kama wekundu wa Msimbazi.
Simba kama kwa anahitaji mabadiliko ya Simba, kwanza wachana na familia ya Mo.
Kwa familia tena.
Timu familia.
Mwekezaji yule.
Hakuna mwekezaji bro, familia ina mwekezaji. Kaanza mjomba wake Azim Dewji. Kapa nini Simba? Si unauza Simba 93. Si ndio yeye kauza Simba. Kapeleka kachukua Kasim. Wale wale familia moja. Leo mjomba mtu Mo. Kwa nini Mo ina nini? Nyinyi wana Simba mnamuelewi?
Umeamua kuwasemea.
Na wasemea inaonekana amekwama mabaki Mangungu, Mangungu, Mangungu nani? Mnamuonea tu Mangungu kama nyinyi. Kuna watu wameshikwa masikio na huyu mtu anajiita Mo. Muhindi kuna watu wanalapa hela. Wamtetee. Nyinyi wana Simba na Simba yenu inaumia. Simba yenu inakufa kwa upuzi wenu. Simba nyie inakufa kwa upuzi wenu. Usikubali kumsujudia tajiri wakati wewe unaumia. Heri wanakwambia ni mara 10 ule maharage kwa ugali uraiani kwenye amani kuliko pilau nyama la kuku jela. Ile ni jela, Simba hawajijui. Kwa Mo, mimi nawaambia Mo wambadilishe Simba. Mo anawadanganya Simba, Mo hana ukweli wote katika Simba.
Tuhamie kwenye usajili Salum.
Naam.
Bwana, Young Africans inasemekana wamekuwa wakatili sana sokoni. Hivi sasa kuna wachezaji inasemekana wameshanasa saini zao, lakini wachezaji hao wekundu wa Msimbazi nao walikuwa karibu karibu wakiwavizia, ila Yanga amepita nao kama kipanga. Balla Conte ni kijani na njano.
Sasa wewe kama Mo kaeka hela, angewaacha? Ili uone akili ya sisi, yule Mo angekuwa na hela, asingewaacha. Ukiwa huna hela, mwanamke mzuri ni shemeji yako au dada yako. Tutapita nao wote. Wote tunaona sisi tuna pointi, tunawahitaji kwenye klabu ya Yanga, wanacheza. Ili kuhakikisha kuonesha kwamba unapotaka unapofika kipindi cha kusajili, sajili kufuata na malengo ya timu yako.
Sasa wao si wameanza na thank you kwanza.
Sawa. Thank you nini? Wewe yaani unamwacha mke hatujui unamwona nani? Huwezi kuacha mke au yeye unamwona nani?
Yaani unaacha mke pasina kujua unaoa nani.
Bro. Uwe unaona nani? Yaani unaacha kazi, kazi una? Akili mbu manunda hii, haipo hiyo.
Wanajua wenyewe.
Tafuta kazi, acha kazi.
Sasa
Sisi hatutafuti wachezaji sasa hivi. Sisi tunasajili wachezaji. Tulishawatafuta tukawaona hawa ndio. Muda unaosema sasa hivi wanatafuta wachezaji.
kwenye kujenga timu ndo thank you zimeanza kutoka.
Wakati tunajenga ndio maana kwamba mwaka ujao, msimu ujao tena Simba ndio kujenga timu. Na hiyo kauli ndio kuniambia. Wanajenga timu misimu mitatu.
Kwa hiyo misimu mitatu watachukua ubingwa.
Wanachukua nani? Wewe unajenga nyumba ina bati mpaka leo unajenga kila siku unajenga, unahamia. Wewe kaa kwanza, wewe endelea kujenga. Wenzako wako kuna bati wanapaka rangi nyumba. Mwenye kupaka rangi nyumba analala ndani kwake.
Huku ujenzi unaendelea huku Salum,
Waendelee kujenga nyumba, sisi tunaendelea kufanya usajili wa maana. Tunahitaji klabu bingwa.
na inavyosemekana wachezaji 15 wataachiwa wekundu wa Msimbazi.
Ndio. Hivi kuna ndio wachezaji wangapi hapa? Si mzima hiyo. Alafu kama mafanikio ni mara 10,000 ukaacha kocha mara 10. Ukabaki na timu ambayo inajitambua. Kama hata wewe mtangazaji ukisimama ukipata timu unaweza kusimamia na kuiongoza. Lakini sio wachezaji ambao kila msimu unawabadilisha. Umefeli. Umefeli. Kwa sababu mpaka sasa hivi unakuja hao hujui kama wataperform au la.
Sajili za uhakika.
Hizo sajili za uhakika unamchukua mchezaji kwake MVP. Anakuja hapa anashindwa kuperform, imeshakula kwako.
Kwani au haja perform.
Kama sasa anacheza kwa peke yake. Anacheza kwa peke yake. Kama huwa ka perform, wangapi wanatoka? Na wanatoka wote ni star Simba. Mastar ndo wanaondoka Simba.